Kwa siku mbili mfululizo jiji la Dar es Salaam limekumbwa na mvua kubwa sana kuanzia alfajiri ya Jumamosi na leo Jumapili vile vile mvua kubwa sana imenyesha, na mvua hii imesababisha madhara makubwa sana. Miundombinu mbalimbali imeharibika, nyumba zimebomolewa, lakini vile vile vifo vimetokea katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hii ni mvua ambayo kiukweli kwa hizi siku mbili imesababisha madhara makubwa sana ya maeneo mbalimbali kutokana na maeneo hayo kujaa maji, mengine kutopitika, madaraja kuvunjika na vitu kama hivyo. Kwa mfano kule Ubungo External, magari yalikuwa yanatokea Buguruni hayakuweza kupita kutokana na mitaro kando barabara Mandela kujaa maji na kusababisha barabara kufurika. Lakini vile vile maeneo mengine ambayo yameathirika sana ni maeneo ya Tabata Kisiwani, huko pamefurika maji, Tabata Relini pamoja na Tabata Kisiwani, maeneo ya Posta na viunga vyake kule Coco Beach na kwingine maji yamejaa. Maeneo ya Salasala, Africana, Mbezi Beach, maeneo hayo vile vile maji yamejaa. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana kikweli yameathirika. Goba. Sasa mvua hizi licha ya kusababisha maafa yakiwemo nyumba kubomolewa, mawasiliano kukatika, madaraja kubomolewa, kumetokea vile vile hitilafu za mitandao. Tumeshuhudia mitandao, makampuni ya mitandao ya simu kama Airtel waliomba radhi, ambapo waliandika jana: ndugu mteja, samahani kwa usumbufu uliojitokeza, kuna tatizo la kimtandao lililosababishwa na mvua kubwa, kasi ya huduma ya data, SMS na kupiga simu imepungua, tunashughulikia tatizo hili kwa hali na mali, samahani kwa usumbufu. Kwa hiyo kwa jana bila shaka ulikuwa unaona mawasiliano, ulikuwa ukimpigia mtu simu zilikuwa hazifanyi kazi vizuri. Lakini internet pia ya Tigo nao pia waliomba radhi kutokana na hili, ambapo wanasema kwamba waliandika kwamba tunapenda kufahamisha kuwa tumepata changamoto ya kiufundi ambayo imeathiri huduma zetu mbalimbali. Changamoto hii inatokana na hitilafu kwenye mfumo wa mkongo, yani fiber, uliosababishwa na mvua kubwa inayoendelea. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Lakini leo wamekuja kueleza kwamba huduma hiyo imekwisha rudi baada ya kufanya marekebisho katika mkongo huo fiber. Lakini pia umeme pia hitilafu hii imetokea, ambapo shirika la umeme TANESCO limesema hali ya upatikanaji wa umeme katika baadhi ya maeneo nchini imekuwa duni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali iliyosababisha miundombinu ya umeme zikiwemo nguzo na transformer kuanguka. Sasa hii ni nchi nzima, lakini nakumbuka jana wakati natoka Morocco tulikuwa na shughuli pia sisi jana ambayo tumeahirisha kutokana na mvua ya mkali wa Bars Final. Moja kati ya madaraja makubwa kabisa ya Dar es Salaam ambalo lipo njia ya Mbezi ya chini huku maeneo ya Kawe, nalo pia lilikuwa limeathirika vibaya. Zile nyumba pamoja na maduka yaliyokuwa jirani pale yameathirika vibaya. Nilikuwa nikaona watu wakihangaika kutoa vitu na pia nguzo zilikuwa zimeanguka, makaravati yale yalikuwa yameathirika, wengine miti imeanguka. Lakini pia nimeona kule Posta katika jengo la mikutano ya kimataifa la Julius Nyerere mti mkubwa sana ulikuwa umeanguka pale nje. Ndio hivyo, wengine tumeona video wakiwa wanahangaika kutoa maji katika nyumba zao ambazo zimebomoka, maji yamejaa ndani, vitu vinaelea. Huyu hapa anaitwa Haruna Musa, yeye ni mkazi wa Mabibo, anaeleza jinsi ambavyo mvua imeleta madhara makubwa na anaombi vile vile kwa mbunge wao.
Naitwa Haruna Musa, ni waathirika wa maafa ya mvua katika kata yetu ya Mabibo, na kama unavyopaona hapo jinsi palivyo, tumeathirika pakubwa sana. Sisi cha msingi wananchi wa huku tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie ni jinsi gani inaweza katunusuru wananchi tusiendelee kuathirika na huu mto. Huu mto kwa sasa hivi ushakuwa ni addicted, kwa sababu hata ukisema uje hapo ulete taka uweke hapo, huwezi kuweka tena taka hapo. Hapa huu mto inatakiwa ni kujengewa tu, yaani solution ni kujengewa ili kwa ajili ya kunusuru wananchi wa huku. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali, mkuu wa mkoa, mbunge wetu tuliokuwa naye hapa Kitila, tena Kitila uzuri kwamba yeye ni waziri wa nini wa viwanda, sijui ni waziri wa nini, atakiwa aje atusaidie sisi, na Mama Samia kama anaona atusaidie kwa hili tungeshukuru sana, sababu wananchi leo tu mvua imepiga usiku wa leo na juzi tayari, angalia mabonde huko, vyoo vimeondoka, nyumba zetu zimeondoka, hatuna tena sehemu ya kujistiri sisi. Tutaenda wapi? Na hivi ndio vibanda vyetu. Sisi ni wapiga kura hao watusaidie kama wananchi.
Mwenyezi Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu usitishe hii hali. Hii mvua inabidi iwe baraka na sio karaha Baba, katika jina la Yesu. Kama kuna kitu tumefanya cha kutufanya tupate haya, Mungu mtakatifu, tunakuomba uturehemu katika.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, baraka zako haziambatani na huzuni, baraka zako haziambatani na maumivu. Mado koroboshia gakana mabere bagasia. In the mighty name of Jesus, my God, I pray and I ask you, God, to change the situation. Change the situation, my God. Let these blessings be a blessing. Zije na baraka, sio na maumivu. Hey, haya ni mambo ya ajabu. Mungu tunaomba utusaidie katika jina la Yesu.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.